Nipongeze tu kwa namna moja au nyingine kadiri waheshimiwa na wataalamu wetu wa TARURA walivyoweza kushirikiana kwa ajili ya hii kazi ambayo tumeifanya kwa kipindi kilichoisha, na sasa kwa kipindi hiki kumekuwa na ushirikiano mkubwa sana. Kwa kipindi kilichoisha, miradi iliyotekelezwa kwa maana ya barabara, karavati na madaraja, kwa kweli TARURA mmeupiga mwingi, niwapongezeni sana. Sisi kama halmashauri ya mji, kwa maana TARURA halmashauri ya mji, tumeridhika na utekelezaji wa miradi, kwa maana ya pesa ya mama iliyokuja imetekelezwa kwa usahihi zaidi kama walivyosema waheshimiwa wenzangu. Na mimi kama makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji nipongeze kwa miradi iliyoisha. Imetekelezwa vizuri sana kwa bajeti iliyokuwepo ya milioni 700. Lakini kwa sasa unaweza ukaona tumepitisha leo bajeti ya shilingi bilioni 2.7 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ambayo waheshimiwa madiwani kwa kushirikiana na meneja wetu tumeweza kuleta vipaumbele na vimeweza kupitishwa kwa ajili ya kwenda kutekeleza hizo barabara na makaravati na madaraja. Kwa mimi niseme tu kwamba sisi kama halmashauri ya mji leo tumepitisha bajeti ya shilingi bilioni 2.7. Tunaomba sasa ikatekelezwe. Meneja, tunakuomba hizi barabara tulizozipitisha leo na bajeti tuliyopitisha leo, basi ikisharudi barabara zetu ziende zitekelezwe vizuri. Isiondolewe kitu hata kimoja humu, isiondolewe karavati, barabara wala chochote. Lakini pia mapendekezo ya waheshimiwa madiwani waliotoa hapa yafanyiwe kazi. Kuna mapendekezo tumeyatoa hapa, kuna vitu tumefanya marekebisho hapa, mwende mvifanyie kazi. Sababu tunaamini meneja wewe ni msikivu, unaelewa, unatupa ushirikiano wa kutosha na sisi tutakupa ushirikiano wa kutosha. Tunaamini ofisi yako sasa imekaa vizuri na watendaji wenzako wanaokusaidia kazi naamini wako imara na kazi inaendelea vizuri. Zaidi mimi tu niwapongeze wote tuliokuwa kwenye hiki kikao na niseme tu tumepitisha bajeti yetu ya shilingi bilioni 2.7 ya TARURA halmashauri ya mji wa Tarime. Na washukuru sana, Mungu awabariki sana, asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru sana. Kwa kweli meneja amesema kwamba amelenga sehemu za taasisi pamoja na sehemu ambazo hata za makanisa ambazo ni taasisi. Kwa mfano hii barabara ya Legu SP Majengo Mapya na Legu SP Mwera Samuel Mnanka pamoja na Mwera Nyanguru. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwera Nyanguru Imani, Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi barabara ni za muhimu sana. Hapa ndipo nakuwa na imani na meneja kwa sababu kumbe hata vile vipaumbele tunavyopeleka meneja unalifanyia kazi. Mungu akubariki. Hii barabara iko kwenye kanisa la Sabato kule Majengo Mapya, na wale waumini wanapata shida sana, lakini kwa jitihada zako naona sasa kwenye bajeti 2023 2024 wanaenda kupata barabara, hata walemavu wataenda kanisani.
Kuna barabara zimetajwa humu kwenye bajeti hii ya 23 24. Anawashukuru sana, lakini anawaomba sana mumwangalie kwa jicho la pili, kwa sababu pia anahitaji udiwani huu, hana kazi nyingine ya kufanya tofauti na huu udiwani, na tunaambiwa tutapimwa kwa matendo yetu, kwa yale tuliyoyafanya. Sasa kuyafanya sio kwamba sisi tuna uwezo nayo, tunawategemea ninyi wataalamu wetu mtusaidie ili turudi kwenye hizi nafasi. Tunaangalia muda umeisha. Mimi hata silali, sijui madiwani wenzangu, silali kwa kweli. Nikiangalia muda umeisha na sasa tunaenda kwenye kikaango hicho. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie sana. Anaomba mumwangalie kwa jicho la pili barabara zake, na hasa eneo la Kibaga kuna msongamano sana. Eneo lile lina mgodi, mgodi unaingiza watu wengi, barabara zina magari yanapita mengi. Kwa hiyo anawaombeni sana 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 meneja muangalie kwa jicho la pili, anawapenda sana.